Ningependa tusalamiane. Ningependa tusalamiane. Hebu geukia mwenzako na umwambie wewe umekaribishwa katika kanisa hili. Mgeukie mwingine umwambie umekaribishwa. Asante. Basi tunaweza kukaa tafadhali, tunaweza kukaa. Yes, Bwana asifiwe sana. Amen. Asante. Kabla tujaingia katika neno, tuna wageni. Wageni ni wazuri sana na tunashukuru Mungu mahali wageni wanafikia ni mahali pazuri. Ningependa kwanza nikaribishe mpendwa wetu. Wiki hii nimekuwa Ethiopia nikipitia Moyale, na tuna mpendwa wetu ambaye ndiye Bishop wa Moyale. Karibu sana. Sema tu Bwana asifiwe. Fungulia hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naitwa Bishop Anthony kama vile askofu amesema, na nimeokoka na ninapenda Yesu. God bless you.
Thank you. Huyu yeye ni kabila ya Rendile. Rendile. Wangapi wamesikia hiyo kabila? Nyewe mnasikia tu Wakamba, Kikuyu, Wajaluo, Waluya, lakini Rendile, wangapi wamesikia hiyo kabila? Angalia, angalia. Yeah, asante, asante. Tumpangie makofi tena. Ni ndugu ambaye ana kazi kubwa sana Northeastern kule Moyale mpaka Ethiopia, na tunaamini Mungu atazidi kujidhihirisha mahali pale. Pamoja nasi tena, sio muda mrefu tumekuwa na wapendwa wetu ambao wanataka tuwe pamoja nao, waweze kuungana pamoja nasi, na wanatoka kule Murang'a. Na kwa hivyo kwa kipindi hiki tumekaa na baadhi ya viongozi, na leo tuna viongozi wengi wamekuja, lakini kipindi hiki ningependa kuuliza Reverend Jacinta Maina aje tafadhali, na yeye ndiye atajulisha hawa wengine wote. Yeye ni Reverend na miaka mingi, Bwana asifiwe sana. Aliniambia nilimbatiza 1989 kule Kikomba, taimajini. Kwa hivyo hii kazi imefanyika sana na sasa ni Reverend. Karibu sana.
Ningeomba wale tumekuja nao wakuje hapa kwa sababu ya wakati.
Yes.
Tukuje hapa mbele. Kwa majina ni vile mmesikia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa hapa na mkatukaribisha na mkasema ya kwamba mmekubali tufanye kazi pamoja, na kwa hivyo nikaenda pale nyumbani, wale walikuwa wamenituma, nikaenda nikawaambia kile mmesema, na kwa hivyo sasa tukaona ni vizuri tukuje na kiasi kidogo tu kutoka church, kwa sababu hatugeacha church hivyo. So tuko na baadhi ya viongozi wa kanisa na kuna wengine wengi tumeacha kule. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na anniversary na ninajua Bishop aliwaambia wale watakuja, mtaona church na mtaona wale wengine ambao tumeacha. Yesu ni Bwana, ametuokoa, ameendelea kutuhifadhi kwa miaka 20 ambao Mungu alinituma Gaturi. Kwetu ni Mathioya, lakini kanisa iko Kehalo, huko kwa Dedenyoro, huko tunanyorosa Keharo. Na kwa hivyo sasa huko ndio tunafanya kazi ya Bwana na tumemuona Bwana na njia kubwa. Bishop, tunashukuru sana na mam kwa sababu baada ya miaka nyingi Mungu amekuja tena akatuleta pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mshirika hapa wakati wa Bishop Moffat, wakati tulikuwa na kanisa pale ndogo sana. Na ninashukuru Bwana nikiona vile Mungu ameendelea kuwadumisha na kuwabariki. Amen. Nataka tu niwajulishe tu, sitaki wachukue mic juu ya wakati, niwajulishe tu wa wazee wa kanisa. Huyu mlimuona, yeye ndiye Mr. Maina. Mimi naitwa Reverend Jacinta Jerry Maina. Yeye ni Maina. Amen. Amenisaidia sana kwa hii kazi ya Mungu tunafanya pamoja. Niko na msichana wangu ambaye ni second born, anaitwa Tess Maina. Mnajua Christine tulikuwa na yeye last time. Christine ndiye first born, yeye ni second born. Nimeona kijana wangu amekuja like father. Si mnaona wanafanana? Yeye anaitwa David, ametoka church kwa sababu yeye ni mchungaji, na kwa hivyo akakimbia kanisa kwanza na ameingia saa hii. Oh, bibi yake yuko kwa ngali, na mtoto amelala. Good. Wacha hao wasimame kidogo kwanza, wasikae chini. Tuko na Magdalene. Sema tu hii. Bwana Yesu asifiwe, waambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuko na Pastor Jane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Jane usiende. Tuko na mzee mwingine wa kanisa anaitwa Mushiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Na tuko na Bwana Sama.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Sama usiende. Ninataka muwajue juu tutafanya kazi pamoja, si ndio? Katika Sheria House kuna wale ambao wamesimamia hii dini inaitwa Everlasting Christ Covenant Church. Na tumeheshimika kuwa na wa Secretary General.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni David Mushiri, na nashukuru Mungu kuwa hapa na nyinyi leo. Thank you.
Good, yeye ndiye Secretary General. Na mdogo wake ni Pastor Jane. Amen. Tuko na treasurer. Na yeye ni mzee wetu. Amewasalimia. Anaitwa Samuel Shama. Jina yake ndiyo iko huko Sheria House. Good. Fanya tu hivi na ukae chini. Na mdogo wake. Amen. Na sasa kuna chair kule juu, na yeye ndiye mdogo wa chair red. Bwana Yesu awabariki sana. Amen.
Wangapi wangependa tuwe na wapendwa hawa? Wamekuja kwetu, wanataka tuwe na affiliation wa kanisa lingine, lakini wanajihisi wawe chini ya mafuta ya hapa. Jamani, tuwakaribishe kwa makofi. All the way from Murang'a kuja mahali hapa. Asante Reverend Jacinta, Bwana akubariki. Tumewapokea kwa moyo mkunjufu na board. Baada ya hii ningependa tuweze kuweka mambo pamoja na wageni wetu. Kwa hivyo tuwe tayari na itakuwa ni baraka. Bwana akubariki. Amen. Thanks a lot.